Bwana, siku zote huwa nakuletea zile story ambazo zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana. Kuna baadhi ya watu walisha kusema kwamba Harmonize akiondoka WCB basi muziki wake basi utaweza kushuka, na huku wengine wakisema kwamba Harmonize atazidi kuwa mkubwa. Kila mtu alikuwa anaongea na kivyake vyake, ila kwa sasa ambavyo mimi naona kwamba Harmonize design kama yale maneno ambayo watu walikuwa wanasema kwamba akitoka WCB basi anaweza kushuka, yaweza kuwa ndo yameanza kufanya ama kufanya kazi kwa Harmonize. Ukiwa makini kwa nyimbo ambazo zimetoka hivi karibuni, ameweza kushirikishwa msanii Harmonize, basi utagundua kitu ambacho kimefanyika, basi unaweza kusema kwamba Harmonize ameweza kushuka design nyingine, kwa sababu tukiangalia nyimbo ambazo alikuwa anatoa ama anashirikishwa akiwa WCB na hizi ambazo zimetoka wakati yuko ameshatoka WCB, basi utagundua kuna kitu ambacho kimepungua kidogo. Ukiangalia kwenye nyimbo ambayo ameshirikishwa ya Eddy Kenzo utagundua kitu hiko, kwa sababu hiyo nyimbo ina wiki mbili na upande wa YouTube basi ina viewers 1,100,000. Na kwa upande wa Harmonize wakati yuko WCB, nyimbo kama hii ina wiki mbili, basi lazima iwe na viewers zaidi ya milioni 2 na kuendelea. Ama imechelewa sana, basi nyimbo hiyo ingekuwa na 200,000 kasoro, lakini tumeangalia viewers ambao wako YouTube, basi utagundua kwamba wako 1,100,000, kitu ambacho kwa msanii Harmonize, na ukiangalia ameweza kuondoka WCB, na ukiangalia watu walishaanza kusema kwamba Harmonize akiondoka WCB basi ataanza ataferi, yani kwamba atapunguza watu mashabiki na anaweza kaanguka kabisa kimuziki. Naona kabisa hiyo kauli inaweza kufanya kazi, sababu Harmonize tumezoea kuona akipata viewers wengi tu kwa masaa machache, na hii inatupa wasiwasi kuona kwamba Harmonize, je, akiachia nyimbo yake ya kwanza akiwa chini ya rebo yake mwenyewe Konde Boy itakuwaje? Kwa sababu tunaona kabisa yale maneno ambayo watu wengi walikuwa wanasema kwamba Harmonize akiondoka WCB basi design nyingine anaweza ka drop, basi tunaweza kuona dalili, kwa sababu msanii mkubwa kama Harmonize anashirikishwa nyimbo kama hii, alafu ndani ya wiki mbili ina viewers 1,100,000. Kwa hiyo lazima tupate wasiwasi kidogo kutokana na yale maneno ambayo waliongea watu, na ukiangalia Harmonize ameondoka pale WCB, huku Rayvanny ndani ya masaa 6 ameweza kupata viewers milioni 1 ndani ya masaa 6, na hiyo nyimbo ambayo ameshirikishwa na bimdada fulani hivi ana raia wa India huko. Kwa hiyo inatupa wasiwasi kwamba Harmonize pale WCB ndio ulikuwa msingi wake mkubwa, kwa sababu ameweza kutoka na tunaona dalili za kuanza kuferi. Pia ukiachana na nyimbo hiyo, kuna nyimbo nyingine ambayo Harmonize ameshirikishwa jamaa moja hivi anaitwa Skales ambaye ameweza kumshirikisha Harmonize kwa mara ya pili. Mwaka jana tuliona msanii huyu ameweza kumshirikisha Harmonize, na mwaka huu pia ameamua sio kesi kumshirikisha tena Harmonize. Nyimbo hiyo tuliona Harmonize aliweza kuipromote kabla haijatoka, yani zaidi ya wiki mbili kabla haijaachiwa nyimbo hiyo, basi alianza kuitangaza kwamba kuna kolabo yake na jamaa huyo, ila tumeshangazwa tena kuona ndani ya wiki mbili kwanza ilianza kwenye masaa 20, ilikuwa na viewers 100,000 na ndani ya siku mbili ina viewers 270,000. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kwa alipofikia Harmonize na hawa viewers ambao wanapatikana saizi YouTube ni tofauti sana na vile ambavyo Harmonize alikuwa pale WCB, na hii inazidi kutupa wasiwasi kwamba Harmonize ameweza kuondoka WCB, labda anaweza akafeli, kwa sababu tunaanza kuona zile dalili za wale watu ambao walikuwa wanatuambia kwamba Harmonize anaweza akafeli, ila kwa upande mwingine tulikuwa hatuwezi kuamini kwa sababu tunaona kabisa Harmonize alikuwa anaweza kupata viewers kwa masaa machache alafu ni wengi zaidi. Kwa hiyo tukaamini kwamba Harmonize akisimama peke yake anaweza akafanya kitu na kikaeleweka, na wengine wakasema kwamba yaweza kuwa Harmonize akatoka pale na akaweza kushindanishwa na Diamond Platnumz. Hivyo ndo watu walikuwa wanafikiria, ila kwa sasa ambacho kinaendelea kinaweza kutupa wasiwasi kwamba Harmonize ataweza kusimama mwenyewe. Hilo ndio swali ambalo kwa sasa mimi najiuliza kwamba kwa viewers hawa ambao tunaona Harmonize anaweza kupata kwa nyimbo hizi ambazo ameshirikishwa hivi karibuni, je, Harmonize akiachia nyimbo yake ya kwanza atapata viewers wangapi? Na ukiangalia comment nyingi sana za mashabiki wanajaribu kumshauri Harmonize kwamba Kitendo ambacho amekifanya basi sio kizuri, kwa sababu wale ndo watu ambao wameweza kumtoa. Japokuwa kuna comment ambazo zinamshauri Harmonize kwamba vizuri alichokifanya kwamba kuondoka pale WCB, lakini kwa hiki ambacho mimi nimekiona yaweza kuwa ikawa sababu ya Harmonize kufeli. Lakini jambo la kuondoka WCB Harmonize lisingetokea kwa sababu moja. Isingetoka nyimbo ya Kwangwaru basi Harmonize asingeweza kutoka WCB, kwa sababu hakuna nyimbo ambayo imesababisha mambo haya yote hadi Harmonize leo ameweza kuondoka pale WCB. Ni nyimbo moja tu ambayo ni Kwangwaru ambayo ameweza kumshirikisha Diamond Platnumz, ndo nyimbo pekee ambayo imeweza kufunika hata rekodi za msanii Diamond Platnumz kwenye viewers. Ndo nyimbo pekee ya WCB pale ambayo ina viewers wengi sana, na hiyo imeweza kumpa ujeuli labda tuseme hivyo kwa msanii Harmonize kusema kwamba mimi peke yangu naweza, hata nikisimama peke yangu kama nimeweza kumkimbiza Simba mwenyewe kwenye viewers wa YouTube kupitia nyimbo ambayo nimeandika mwenyewe kwa mkono wangu, basi naweza kufanya peke yangu na nikaweza kufikisha yale malengo ambayo mimi nimejipangia. Na nyimbo ya Kwangwaru ni nyimbo pekee ambayo Harmonize imeweza kumtambulisha sehemu zingine ambazo hakufahamika ama hakumuelewa, na nyimbo ya Kwangwaru ni nyimbo pekee ambayo imeleta connection nyingi kwa Harmonize na kumpandisha thamani kwa show, hata kwenye show ambazo saizi anapata ni tofauti na zamani kabla ya nyimbo ya Kwangwaru kutoka. Baada ya kutoka nyimbo ya Kwangwaru, basi thamani ya Harmonize ikazidi kuwa kubwa, hata kwenye show ambazo Harmonize wanamhitaji, basi kulikuwa na utofauti mdogo sana na pesa ambayo analipwa Diamond Platnumz. Na nyimbo ya Kwangwaru ndio imemfanya Harmonize kupata kolabo nyingi ambazo zilikuwa labda zisingetokea kwa msanii Harmonize, lakini zimeweza kutokea hadi leo. Tunaona kwamba Harmonize akienda Nigeria ni kama nyumbani kwake, yani kama Tanzania tu, ana washikaji wengi wanamuelewa sana. Kwa hiyo nyimbo ya Kwangwaru isingetoka ni lazima, yani hadi leo tungeona Harmonize yuko WCB na kusingekuwa hizo jambo za kwamba Harmonize anataka kutoka pale WCB, kwa sababu connection zake zingekuwa ni ndogo na asingeweza kuondoka pale WCB kwa sababu angeona kabisa hawezi kujisimamia mwenyewe kama mwenyewe. Lakini baada ya kutoka nyimbo ya Kwangwaru, basi Harmonize milango yake ikazidi kufunguka zaidi, kwa sababu ile nyimbo imeweza kufungua sehemu nyingi nyingi sana ambazo Harmonize ilikuwa ni ngumu pia kufika kule, muziki wake kufika kule, ila nyimbo ya Kwangwaru imeweza kufika sehemu nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize, nyimbo hiyo ndio ambayo imeweza kumsababisha hadi leo tunaona Harmonize yuko tena WCB, mara Harmonize anataka kufanya hivi bila kuwataarifu management yake ambayo imeweza kumtoa na kumtambulisha kwenye game la Bongo Flava hapa Tanzania, yani WCB. Kwa hiyo mimi nawaza kwamba labda hawangejua WCB kwamba nyimbo ya Kwangwaru ndio nyimbo pekee ambayo itasababisha Harmonize kuondoka pale WCB, basi labda isingetoka, kwa sababu hii ndio nyimbo pekee ambayo imeweza kusababisha hadi leo Harmonize ameweza kuondoka pale WCB. Ila unajua kila kitu kinaenda kwa sababu, labda Mwenyezi Mungu ameweza kuweka sababu hiyo, kwa sababu kuna kitu ambacho kinakuja mbele, labda kizuri ama kibaya, hakuna mtu ambaye anajua. Ila hivi vitu ambavyo tunaviona saa hizi vinaweza kusababisha kuona kwamba Harmonize labda anaweza kaferi, na hizo ni comments za watu wengi ambazo wanajaribu kuzitengeneza. Wewe niachie comment yako kwenye comment section, uniambie kuhusiana na hiki kitu ambacho nimeweza kukusanua kwa siku ya leo. Je, unahisi kwamba Harmonize nyimbo yake ya kwanza itaweza kuwa na viewers wangapi ndani ya siku moja? Au masaa 24 tuseme, ndio itaweza kuwa na viewers wangapi? Kwa sababu tunaona sasa hizi kwa upande wa Harmonize kwenye viewers anapata shida sana kwa hizi nyimbo mbili ambazo nimekutajia. Imekuwa kama mtihani kwa upande wa Harmonize kwamba labda akiachia nyimbo zake zinaweza zikaferi kwa upande wa YouTube, kwamba hazitokuwa na viewers wengi kwa muda ule ambao tumezoea kwamba Harmonize ndani ya siku tatu tuna uhakika amepungua, amechelewa sana kufikisha milioni 3, basi itakuwa ndani ya siku tatu ana milioni 2 na laki kadhaa hivi. Kwa hivyo ndo tulizoea kwa upande wa Harmonize, ila kwa saa hizi tunaona kabisa kwamba zile level ambazo alikuwa anazifikia labda hawezi akazifikia tena, kwa sababu tumeshaona kwamba baadhi ya watu wameanza kujipunguza, wale watu ambao walikuwa anawapata pale WCB, wale mashabiki inamaanisha wale wa WCB wameweza kujipunguza kwamba hawezi kufuatilia tena muziki wa Harmonize, na yaweza kuwa ikasababisha Harmonize kuwa na viewers wachache YouTube na ngoma zake zisifike mbali zaidi.
Kwa jinsi ambavyo tumekiona hiki kitu ambacho kinaendelea. I don't know, hakuna mtu ambaye anajua kwamba itatokea hivyo ama ikoje. Tunajaribu tu kuwaza kitu ambacho kinatokea mbele kitakuwaje. Wewe niachie comment yako kwenye comment section, uniambie kuhusiana na hiki kitu ambacho kinahusiana na Konde Boy kuondoka pale WCB, na pia usisahau kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ili uwe kwanza kupata taarifa zetu.